Defeat William Ruto with the support of Mulembe Nation. Nani ametoa hiyo mada? Wewe nyamaza. Wewe ndio umeitisha nipige hii mada. Ya pili, is it right for Ruto to print his name kwa chakula ya watu ambao amepelekea msaada? Number three, Ruto meets Musa Faki. Is it a through pass for Raila Odinga on the AUC chairmanship? Alafu ya mwisho, church leaders want to be paid for advising the government. Is it right? Tumemaliza. Hizo ndio mada ambazo watu wametoa mahali hapa. Mimi kabla ya kwenda kwa mada ya ambazo ziko hapa, nataka kuzungumzia jambo kuhusu abduction. Nimeona kwamba kuna watu ambao wamekuwa abducted, more so young people, na nimeona makundi mbalimbali za kijamii na za kisiasa wakilalamikia kwamba vijana wetu wanatekwa nyara. Hata mimi mahali nimesimama ninasema ya kwamba sio vizuri vijana kutekwa nyara wakati wanapojieleza. Lakini wacha niseme hivi, lazima watu wazima tu advise vijana wadogo jinsi ya kutumia social media, especially kanisa. Unajua wakati huu kanisa limegeuka kukuwa serikali, imekuwa ya siasa. Sasa wanasiasa ndio wamegeuka kukuwa kanisa. Kanisa sasa bishops wameogopa. Ukiona bishop, ukiona father, ukiona pastor akizungumza anywhere, he does not advise the public but is always reprimanding the government, which is very wrong. Kabla ya kukataza serikali kuteka nyara vijana, wacheni tuambie vijana ukweli, the use of social media. Wacha kutumia social media venye unataka. The president anaweza sema ya kwamba wacheni hao vijana waachiliwe, lakini remember this president ni baba ya mtu, ni mtoto ya mtu, ni bwana ya mtu, ni anko ya mtu. Labda anko yake anaona kwamba umetendea kijana yake vibaya. Uone ya kwamba mtu ambaye anakuteka nyara kuhangaishe sio serikali, ni mtu wa familia. Kwa sababu mimi nikipata umechukua baba yangu mchoro umeweka ndani ya jeneza, hata baba yangu asipokushika, I might deal with you behind the tent, ambapo mtu hatajua. Kwa hiyo vijana ambao tuko na uhuru wa kutumia social media, let us be cautious, let us be aware of what we call defamation and cyberbullying. It will land you into troubles, either directly or indirectly. We are not going to advise young people to misuse social media for their own benefit. Before asking the government to stop abductions, let us first of all advise young people. Nimeona hata church leaders badala ya kuadvise young people kwanza ndio wa attack serikali, they are just attacking the government directly. Lazima tuambie watu ukweli. Wewe unasema hivyo na watu huwezi kufanya kitu kama hiyo because you know the consequences. We are tired of losing young people because of their reckless performance and their reckless behavior in public. Let us first of all advise them and put them on the right track because we need them to get old. Hawa vijana wamesoma, but we are losing a young intelligent people because of misadvice from people like this one who might tell them to go and attack the president or any other leaders. Wacheni tukae watu ambao tunaelewa masomo ambayo tumesoma itusaidie. Tusikuwe tumesoma lakini hatuwezi tumia masomo yetu itusaidie katika siku za usoni. Biblia inasema hivi, mtoto mjinga ni mzigo kwa mama yake, lakini mtoto mwerevu ni fahari kwa baba yake. Kama ule mtoto ambaye ametekwa nyara, najua mama yake ndiye analia sana. Na pia asiyefunzwa na mama yake hufunzwa na ulimwengu. Ulimwengu ni mbaya sana ikikufunza. There are three types of laws in this world. Number one, kuna constitutional law. Number two, tuko na biblical law. And number three is the law of nature. The law of nature is the most dangerous law because it has got no dimension. Mob justice is part of it. Manslaughter is part of it. Wacha niwaambie, ukienda kwa nyumba yako na upate mtu ana rape mtoto yako, you will not wait for constitutional law.
Swali.
Yes.
Mr. Speaker, nataka kuuliza asante sana Mr. Speaker kwa kunipea fursa ya kuuliza swali. Amequote kitabu hapa akisema Biblia inasema. Nataka tuambie ni kitabu gani kwa Biblia? Sio tu Biblia inasema, ni kitabu gani inasema hizo venye ulisema eti mtoto mjinga ni mzigo kwa mama yake. Hiyo kitabu ndio nataka kujua ni kitabu gani.
Oh, hiyo tu. Asante sana. Hiyo utakujibu, tutaonana pale kando tutakuonyesha. Uko sawa? Kwa hivyo ninapomaliza mambo ya abduction, wacha tuseme ya kwamba hii ambayo tunaita law of nature ni mbaya sana. Ukienda kwako upate jamaa ana rape mtoto yako, ana defile mtoto yako, hautangojea kwenda kumshtaki kwa askari. You will take the immediate necessary action against that person, even if it means killing him. That is the law of nature. Therefore, in whatever we are doing, let us also be aware of such kind of a law. It might take you somewhere where you cannot believe yourself. Wacha nikuje kwa mada sasa. Mambo ya George Natembeya. Na nimesema mahali hapo mara mingi sana. George Natembeya is a very good politician. Lakini mbio ambazo watu wengine wanakimbia nazo, they can land them nowhere. George Natembeya kusema ukweli hawezi shinda William Ruto.
Wewe hutaki Mluya mwenzako
Tusidanganyane. Mimi ningependa sana Muluya kuwa president, lakini sitaki kudanganya nafsi yangu. Hata sio Natembeya peke yake. Anybody anaweza toa William Ruto. But also be aware that William Ruto can also defeat anybody. Kwa hivyo George Natembeya, hata sisi Waluya wote tukae nyuma ya George Natembeya. Unajua wewe usiangalie tu kura ati inafikichanga mtu. There are several factors that can make someone to become the president of Kenya.
kama nini?
Let me tell you one thing. Kuna watu hapa wana support Kalonzo Musyoka. But be aware that Kalonzo Musyoka cannot be the president of Kenya. If that is someone we are banking on, then be ready for William Ruto for the next 8 years. Because unajua hatuwezi sema ya kwamba watu waende kukaa katika meza ya kiuchumi. You either keep quiet or you quit. I'm speaking.
Tupatane huyu mwalimu si mwalimu.
Or just kama kuna swali uniulize na urudi ukae chini.
Mimi nataka correct mwalimu. Mwalimu, wewe ni mwalimu with profession, lakini sijui wewe sasa hii unapeleka watu wapi? Kama wewe mwenyewe hujaandikwa, wewe nyamaza tu niongee.
Hii ni contribution, usiongee kwa contribution.
Waja tu
Mada.
waja tu nikuweke. Hujaandikwa wewe. Ulimaliza college kitambo. Na wewe ndiye mtu bado anasema mpaka Ruto 2032. Sasa utaandikwa kama uko na 60 years.
Sawa, enda kaa chini nitakujibu. Si kaa hapo nikujibu.
Ah bwana. Mluya kwa na msimamo bwana.
Kaa pale nikujibu. Kaa pale. Wacha niwaambie. Mambo ya kuandika ukiwa 60 years wachana nayo.
Sasa
Mambo hapo ni kuambiana ukweli kwamba hata nikiweka pale Kalonzo, kwani Kalonzo ataniandika kazi?
teseke tu. Ruto hajafanya kitu.
Because wakati tunaangalia mtu ambaye anaweza kuwa president wa Kenya, tuwache kuweka jokes, my friend. You know, in Kenya we have decision makers and noise makers. Some of the noise makers we have in Kenya, number one, Kalonzo Musyoka. Number two, Edwin Sifuna. Number three, Babu Owino. Number four, Peter Salasya.
Wacha kutegea. Wewe Mr.
Number five.
Speaker. Kwani wewe unakula huko na sisi tukuliko wewe hapa?
Wacha tuzungumze ukweli ya maneno.
Ako wapi? Wewe Mr. Speaker, wacha nyama.
Tuzungumze ukweli ya maneno. Kwa sababu inafika mahali watu wanadanganyana ati oh.
Wewe.
Wakati masuala ya uchumi inapozungumziwa katika taifa letu la Kenya, hauwezi pata hao watu nimetaja katika meza ya kiuchumi because they contribute nothing to the economy of our country.
Huyu jamaa kwanza
You will come to contribute, my friend.
anasema babu ni noise maker hao. Mbona unasema babu ni noise maker? Na babu anamsaidia kila hata ile gari anapanda akienda shule.
Mwalimu, mwalimu,
Bari akienda huko akienda kufanya mtihani. Babu, kwani wewe unataka nani?
Kaa chini nikujibu.
1 minute mwalimu, 1 minute.
Yes.
Usiseme babu ni noise maker bwana.
Kaa chini.
Ah, mwalimu wewe bwana. Wewe si mwalimu.
So,
Hakuna bwana tumekataa.
haya. Kwa hivyo mambo ya George Natembeya kuchukua usukani kuongoza nchi, unajua wanaangalianga.
What do you contribute to the economy of this country wakati wewe unataka kuwa rais? Hauwezi kuwa rais unataka ukae chini kutengeneza uchumi and yet you have got nothing in that country ambao unaweza zungumza. Hauna hata kampuni, hauna anything. Alafu unataka useme kwamba ati utaenda kukaa chini na watu. Mtu kama Jimmy Wanjigi anaweza kaa kwa meza ya kuzungumzia mambo ya uchumi because he has got something to talk about. Lakini kuna watu wengine they have nothing but they can speak. Like kama mimi hapa hivi, kama ndugu yangu, we can just talk.
Kwani hauna akili?
Lakini kuenda kukaa chini kuzungumza, hiyo ni mambo ni
Tumia akili yako. Tumia akili yako. Huyo ni Mluya. Kama Ruto ndiye alikuwa anauza kuku akakuwa president.
Nikimaliza, nataka nizungumzie hii mambo ya Musa Faki na William Ruto katika.